Namna ya kupiga mswaki ambapo mimi huwa nafanya siku zote. Huwa nikishaweka dawa yangu ya meno kwenye mswaki, naanza kupiga hii surface ya nje ya meno hii. Naanza kupiga, na anapopiga mswaki huwa sipeleki kwa sababu unaweza ukaumiza fizi. Kwa hiyo huwa unazungusha mswaki, yani huwa unafanya hivi kama una make mseko seko fulani. Huwa unasugua kote huko mpaka huku, na baada ya hapo unaingia ndani. Na chenye unafanya hivyo hivyo, unakuwa unapiga hivyo, unapiga, unapiga, ukimaliza unakuja sasa hii sehemu, yani juu ya meno sasa hivi kuzunguka hivi. Napiga juu ya meno kwa hiyo tukishamaliza na sugua na ulimi, baada hapo unasafisha kinywa, unasafisha na mswaki wako unakuwa tayari.
Sasa katika usafi huo wa meno, watu wengi wanasahau kupiga kwenye taya ya juu. Siku moja piga kwenye taya yako ya juu huko, utaona kuna uchafu fulani hivi unatoka. Kuna watu wengine wana matatizo ya kinywa, hata kama akipigwa mswaki afanyeje, harufu inabakia. Unajua kuwa mchafu kwenye kinywa unakosa ladha ya kukaa na mwenzako ama kujisomea na mwenzako, ndio maana nakwambia. Alafu ni mbaya sana kumwambia rafiki yako, wewe mwanangu kunanuka nini? Ndio maana nimekuletea somo hili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni aibu. Alafu na mtu anayenuka mdomo mara nyingi anapenda ili asionekane yeye ni ana matatizo hayo, anapenda awe anakusogelea wapi? Mdomoni, front to front. Sasa yeye hajui kwamba wewe ni karaha, na yeye mwenyewe hajijui kama yeye ni tatizo. Yesu asifiwe. Pata matibabu kwa nani? Kwa daktari. Jina la Bwana libarikiwe. Acha ujinga. Acha matibabu. Kwa hiyo lazima tujitahidi kwenye nini? Kwenye taya ya juu kupiga mswaki. Kama jinsi alivyoeleza, lakini kwenye taya ya juu jitahidi kupiga mswaki. Mswaki ni ladha. Kwa mfano tunapoingia katika eneo la ubarehe, lazima kama wewe mwanafunzi usikose perfume. Usikose perfume. Acha ubahili. Bwana Yesu asifiwe. Acha ubahili wa kijinga. Najua kabisa kuna watu hawajipendi, hawezi kujinunulia nguo, hawezi kununua raba nzuri. Yaani ni wa hivyo tu. Nunua perfume yako ndogo nzuri tu, hata ya buku buku mbili, jipige vizuri ili uonekane, ulete ladha kwa mwenzako. Haleluya. Mwambie mwenzako uwe ladha. Bwana Yesu asifiwe.